Unajua simba nyikani sio kwamba ni mnyama ambaye ni mkubwa sana au ni mnyama anayetisha sana kwa maana ya ukubwa, lakini simba ana ujasiri wa hali ya juu sana. Anaenda kumvamia mnyama yoyote yule dhaifu kama yani, kama amezaliwa kumfanya vile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya courage aliyonayo, ni kwa sababu ya ujasiri aliyojijengea ndio unamfanya aone hata wanyama wengine hata kama ni wakubwa kwake, anaona ni kama wadogo wadogo na anaweza kuwafanya kwa chakula. Kwa hiyo kuna baadhi ya moments unavyopita unapaswa kuwa na ujasiri wa kuona kwamba sio kila kitu kwako ni kigumu. Unapaswa hata kama kuona unaona kuna ugumu, basi unatakiwa uone tu kuna urahisi, kwa sababu katika vitu vigumu ndiko ambako kunapatikana strategy mpya, ndiko kunapatikana methods mpya za kuovercome hicho kitu. Kama kila sehemu ambao wewe unapita unataka tu uone urahisi, basi hauwezi kuwa bunifu, hauwezi kuwa na njia mbadala za kuweza kutatua hivyo vitu au za kuweza kuovercome hizo situation. Kwa hiyo kuna wakati unataka upite kwenye vitu vigumu, lakini kinachokufanya upite kwenye maeneo ni courage ya kufanya uondoke kwenye mahali, ni ujasiri ule ambao umejijengea. Yaani una solve matatizo kama umezaliwa kwenye matatizo. Ndicho kitu ambacho unapaswa kujijengea, kwa sababu ukiendelea kuyaogopa matatizo hayawezi kusolvika. Kama you fear problems, you'll never solve problems. Na kama unajua asilimia karibia 100 au unaweza nikasema 98 ya matatizo duniani ndio yanayotengeneza fedha. Kama hautatui matatizo, basi wewe hautuwezi kutengeneza fedha. Kwa hiyo kama unaogopa tatizo kubwa, tafsiri yake kuna watu ambao watalitatua hilo tatizo kubwa, watatengeneza fedha nyingi zaidi, kwa sababu watu wengi wanaliogopa hilo tatizo. Kwa hiyo kadri unavyotatua tatizo kubwa ndivyo unavyopata fedha nyingi na mafanikio yako yanavyokuwa makubwa. Angalia technology industries zote zote duniani, angalia ina Elon Musk, angalia watu wa Microsoft, wametengeneza makubwa na wamevuna fedha nyingi, sio kwa sababu waliogopa kwanza, ila waliamua kufanya vitu ambavyo watu wengine walikuwa wanaviogopa, na hatimaye ndivyo unaona wamefanikiwa, unaona wamefanikiwa kama unavyowaona leo. Kwa hiyo hakikisha una overcome vitu as if you belong there. If you want to start something new, then you have to start as if you belong there, as if wewe ndio initiator wa hicho kitu ambacho unataka kuanza, kwa sababu hakuna uvumilivu kwa watu ambao hawawezi kutatua matatizo. Kama hauwezi kutatua matatizo, tafsiri yake unajiandaa kupata matatizo zaidi, na unajiandaa kuwa ni feeder, unajiandaa kuwa ni feeder wa product ambazo watu wenye ujasiri na watu ambao wanasolve matatizo as if they belong there, basi utakuwa wewe ndio utakuwa consumer yao, kwa consumer wao. Kwa hiyo epuka kuwa consumer kila wakati, na wewe tafuta kitu cha kusolve ili uanze kutengeneza mapesa mengi zaidi.